Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea darasa ya kitabu cha al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, kitabu al-Adhkar al-Muntakhaba min kalami Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jana nisoma mlango babu jawazi al-kuna wastihbabi mukhatabati ahli al-fadli biha, baada kuwa kutangulia ule mlango uliopita nyuma yake, kisha tukaingia mlango huu. So mlango huu tutaurudia tena huu, sababu tulipomaliza tulimaliza kwa namna ambayo hatujafahamiana. Narudi tena leo, babu jawazi al-kuna wastihbabi mukhatabati ahli al-fadli biha, mlango unaojuzisha, yake unafanya kwamba inawezekana, inafaa na inapendekeza pia mukhatabati ahli al-fadli biha, kuhutumiana nao watu waliokuwa na fadhila kwa kuita majina ya kunya, kama abu fulani, abu fulani, sawa. Hadha albabu, mlango huu ashharu, mashuhuri mno, min an nadhkura fihi shay'an manqula, na kutaja kitu ndani yake ambacho kimepokewa. Mlango ni maarufu mashuhuri, kuna haja kutaka kutoa dalili wala nini. Kunia ipo inajulikana, abu fulani, abu fulani, abu fulani, abu fulani. Fa inna dalaila, hakika dalili zake, yashtariku fiha alkhawasu walawamu. Anasema dalili zake anashirikiana na dalili hizo alkhawas, watu khawas, watu maalum, walawamu, na watu wote. Waladabu, na inakuwa adabu, an yukhataba ahlul fadli, kukhutubiwa kwa mudhari majhul, mudhari majhul. Waladabu, ilikuwa adabu, an yukhataba ahlul fadl, kukhutubiwa wale watu waliokuwa na fadla, yani wewe ukitaka kusema nao wakhutubie vipi? Waman qarabahum, na wale ambao wamekurubia kufika daraja za watu kama nafahamu, wale wakurubia hao wakhutubie vipi? Bilkunya, wa kunya. Wakadhalika, na vile vile, in kutiba ilayhi risala, ikiandikwa kwa au inkataba, mtu akimwandikia risala, akimpelekea barua. Wakadhaa vile vile, in ruwiya anhu, ikiwa imepokewa kutoka kwake. In ruwiya anhu, ikiwa imepokewa kutoka kwake, yani unapokea mtu kapokea, umepokea kwa fulani, basi amtangulize hii kunia yake kwanza. Atatoa mfano alafu Imam Nawawi. Wakadhaa vile vile, in ruwiya anhu riwayat, ikiwa imepokewa kwake riwaya. Naam. Fayuqalu, patasemwa hivi, anapiga mfano, hadathana sheikhu, ametuzungumzia sisi sheikh, au liimamu, maki hadathana limamu, ametuzungumzia sisi imamu abu fulani. Naona hiyo kuni abu fulani, fulanu ibnu fulani, mwanzo unataja kile cheo chake, ametuzungumzia sisi asheikh au al-imam, kisha abu fulani, anakunya yule mtanipa, sio abu fulani, taja abu fulani, kisha unataja jina lake fulani ibn fulani, fulani mtoto fulani.
Wama ashbahu, na nafanana na haya basi. Tupo. Wal adabu, na pia ni katika adabu, an la yudhkara ar-rajulu kunyatuhu, asitajwe mtu kunia yake, fi kitabi, katika kitabu chake, wala fi ghairihi, wala katika jambo jingine, wala fi ghairi, wala katika jambo, bi an yazkura inda al-ikhbari an nafsi, kama mtu kama hajaandika kumwandikia barua katika maandishi, pengine anazungumza tu, anasimulia habari zake kutokana na nafsi yake, kama kusema nahu faala Abu Muhammad kadha, Abu Muhammad amefanya jambo kadha, anasimulia, sio kama anaandika kwenye barua kwenye kitabu chake. Basi wal adabu, ilikuwa adabu, an la yudhkara ar-rajulu, asitajwe mtu kunyatahu, isitajwe kunia yake, fi kitabi, katika kitabu chake, kama katika maandishi yake kuandikiwa, sio kitabu hicho kwamba ni kitabu, kama unaandika kitu kumwandikia, ndio kitabu hicho. Wala fi ghairi, wala jambo jingine, illa isipokuwa hii kitabu hii, fi kitabu, sio kwamba katika kitabu, maana maktubi, mambo yanaandikwa kumpelekea lil ghairi, kwa mtu mwingine. Yaani vipi nakusudia hapa? Wewe unaandika jina lako, wewe unampeleka jamaa, wewe una kunia yako. Sasa wewe usitaje mle, unampelekea barua mtu fulani, unaandikia mimi mwenye jina hili fulani bin fulani, sasa ukaandika abu fulani. Hii ndio nasema wal adabu, ni kwa adabu, an la yadhkura ar-rajulu kunyatahu, ndio sawa. Wal adabu, ile kwa adabu, an la yadhkura ar-rajulu kunyatahu, mtu asitaje kunia yake, fi kitabi, katika maandishi yake. Pengine unaandika kitabu chako alafu unaandika pale wewe ndio mtunzi, ukaandika abu fulani, usiandike. Au unamzungumzia wala fi ghairi, wala kwa jambo jingine. Pengine unamzungumzia mtu, unavyoelezea wewe nafsi yako, mimi nimekuja kutoka pale fulani, unatoa taarifa, unajiarifisha, sio? Unasema mimi abu fulani, abu fulani. Siseme ndio katika adabu, siseme. Illa isipokuwa an la yurafa illa bikunyati, ila ikiwa wewe unaandika hutambuliki ila kwa kunia yako ndio maarufu kweli kweli kuliko jina lako, basi hapo tena utaandika ile kunia yako. Illa isipokuwa an la yurafa, kutojulikana yeye yule mtu anaandika, ila kwamba hajulikani ila bikunyati, ila kwa kunia yake. Wewe unaandika maandishi mathalan kitabu chako umekitunga, au unampelekea mtu barua, lakini ule unampelekea hakujui ile kunia yako ndio imetangaa kwake, anakuelewa zaidi kumbe kunia yako. Lau utaandika jina lako tu atashindwa kuelewa hii barua itakuwa nani, lakini ukitia kunia yako ataelewa, huyu ni fulani, basi hapo utatia. Ndio maneno haya. Illa isipokuwa an la yurafa, akiwa hajulikani illa bikunyati, ila kwa jina, kwa kunia yake. Au kanat alkunyatu, au ikawa ile kunia yake ile jina lile abu fulani ile ashhara, ndio mashuhuri zaidi min ismihi, kuliko jina lake. Sawa, hapo tena atatia ile kunia yake. Lakini katika adabu usiandike kunia yako wewe mwenyewe kujiandikia jina lako ukatia kunia yako. Katika adabu usiandike abu fulani, abu fulani, usiandike. Qala an-Nahasu, amesema huyu an-Nahasu rahmatullah alayhi, idha kanat al-kunyatu ashhara, ikiwa mtu kunia yake ina mashuhuri zaidi, yukna ala nadhirihi, atatia kunia. Manake vipi? Ikiwa ndio maana min al-ism fadhkuru kunyatahu allati hiya ashhur, wewe kunia yako ina umashuhuri zaidi kuliko jina lako. Sasa sema yukna ala nadhiri, basi tatua kunia kwa mfano wake, atamtilia nini kunia mfano mtu kama mfano wake yeye, maana kidaraja, mtu Iko pamoja sawa sawa, analingana kwa zile hali zao na daraja zao. Wa yusamma liman fawqahu thumma yulhiq, yani anakusudia hapa, ukiandika barua mfano kumpelekea mtu mfano kama wewe mtu yule, unajua mmelingana kwa hali zenu, utaandika kunya yako. Anasema wa idha kanat alkunyatu, ikiwa ile kunya ile ashhara, ndio ina mashuhuri zaidi, yukna ala nadhiri, ambaye yeye hupewa kunya ile kwa mfano kama watu walikuwa mfano wake yeye. Wa yusammi liman fawqahu thumma yulhiq almarufa aba fulani au bi abi fulani. Wa yusammi. Tayib, anasema fa idha kanat alkunya, ikiwa ile kunya ashhar, ile kunya yake ile ndio mashuhuri kuliko jina lake. Sasa anampelekea mtu barua, anasema min alismi fayadhkuru kunyatahu allati hiya ashhar, ataandika jina lake, atataja ile kunya yake ile ambayo ndio mashuhuri kuliko jina lake. Ala nadhirihi, ay idha kataba ila nadhirihi, akiandika barua kumpelekea mtu mfano kama yeye, mtu amelingana na yeye. Wa abara biala, hapa ametamka au amefasiri kwa ala kusema ala, manake ala nadhirihi lima fi takanni, kwa sababu yale yaliyomo ndani ya hii kunya, hina idha, wakati huo, min al-istilai, kama mtu kujikuza, min al-istilai, kujikuza. Kwa hivyo ataandika kunia yake ikiwa yeye kunia yake imekuwa imetangaa, ataandika kunia yake. Wa illa famuktadha dhahiri an yuqala yukna ila nadhiri, aidha mama makilugha. Alafu wayusammi liman fawqahu, ay idha kataba liman fawqahu bifadli, manake ikiwa atamwandikia yule aliyokuwa juu yake zaidi kidaraja, anampelekea maandishi bifadli, amemshinda kwa utukufu au nahwi ya mfano utukufu, pengine ana ilmu au hivi au ana cheo. Fayadhkuru ismahu awalan, kwanza maadamu yule unayempelekea maandishi amekutangulia kwa hadhi, andika jina lako kwanza. Fahamu adabu tofauti, andika ile jina lako kwanza, kisha kuandika jina lako ndio anasema fayadhkuru ismahu awalan, ataandika jina lake mwanzo. Thumma yaqulu alma'rufa bi abi fulan, ikisha atalitaja lile jina lilokuwa maarufu lile, kunia yake ndio maarufu sio kuliko jina lake. Kwanza anampelekea mtu yule aliyokuwa kamtangulia zaidi kuliko yeye. Yule anayepelekwa ile maandishi, yeye ni bora kuliko huyo anayotoa haya maandishi. Kwa hivyo wewe unayotoa maandishi haya, wakati unampelekea yule jamaa, wakati unajitambulisha, andika jina lako kwanza. Kisha kuandika jina, alafu ndio unatoa ile kunia yako. Ili nini? Usitake kujikuza mbele yake yule jamaa, kwa sababu yule kakutangulia wewe kwa utukufu. Haya mambo yapo ndani ya Uislamu. Unachunga ile, unaandika jina lako alafu ndio kunia yako. Ndio anasema fayadhkuru ismahu awalan, atataja jina lake mwanzo. Thumma yakulu, kisha atasema almaarufa, lile kwa maarufu, bi abi fulani, mimi fulani. Pengine anasema naye au pengine anamwandikia, atafanya hivi kwanza jina lake, alafu ataja mimi almaarufu kadha, ashahir, lakini mashuhuri mimi kwa jina kadha, naam, bi abi fulani wa nahwi, na mfano wadhalika, na hilo lianna man fawqa al-insan, kwa sababu yule aliyokuwa yuko juu ya mtu, la yaliku bil insani al-istilau alayhi, haifanani kwa mtu kujikuza zaidi kuliko. Unajua yule mwendea mimi kanizidi mtukufu kwangu, kwa hivyo haitakani wewe kujikuza zaidi yake. Ndio maneno yote sawa. Wewe kubali hata adabu za hali ya juu mpaka kuandika majina, lile jina lako ikuwa mashuhuri, jina lako kadhaa, Abu fulani, maana ndio kunia yako. Na hii kunia kama inampa mtu kidogo kujisikia. Sasa wakati tunakwenda kwa mtu kama huyo, usitangulize kunia yako, tangulize jina lako. Kisha ikiwa ndio maana hueleweki mpaka kwa ile kunia yako, kisha ndio andike hii kunia yako. Tumeelewa yote hapo? Tumefahamiana?
Alafu akasema fi dhikri kunya, kwa sababu katika kuhitaji kunya yake mtu nao minhu inakuja kama mtu kutaka kujikuza, yani nao minal istilai, kutaka kama kujikuza vile. Kwa hivyo usitangulize kunya yako wakati unakwenda kwa mtu fulani ambaye kakuzidi wewe kwa fadhila. Kwa hivyo faturika fil kitabati liman fawqahu, ikawachwa kuandikwa hii kunya kwa yule ambaye mtu yuko juu yake zaidi. Lakini anasema lakini lamma ihtija ilaiha li ziyadati taarif, ilipokuwa imehitajia kutoa taarifu ya ziada, likauniha ashhar, kwa sababu ile kunya ndio ina umashuhuri zaidi, atabiha, ataleta baada ya kushaandika jina lako, kisha tia ile kunya yako ambayo wewe unatambulika zaidi kwa ile kunya. Sawa? Katatmimi li ziada, kama kutimiza tu ile ziada, li ziadati taarif, kama kutimiza ile ziada taarifu. La litarafu, lakini sio kwa ajili ya kutaka kujikuza, sio kwa ajili ya kutaka kujikuza. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Huo mlango umekwisha hapo. Leo tunaingia babu kunyati rajuli bi akbari auladi, mlango wa mtu kujipa kunya kwa jina la mtoto wake aliyemkubwa katika watoto wake. Babu kunyati rajuli, mlango wa kutoa kunya kwa mtu bi akbari auladi, kwa mtoto aliyemkubwa zaidi katika watoto wake. Una mtoto wako wa kwanza anaitwa Mahmud, basi kunya yako utaitwa Abu Mahmud, ndio maana yake. Una mtoto wako wa kwanza Said, utaitwa wewe Abu Said. Tuko una mtoto wako wa kwanza Muhammad, utaitwa Abu Muhammad. Arabu kata watu hawahitaji Hamza, Abu Muhammad, Abu Said, Abu Mahmud. Sawa. Haya, kunia Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, amepewa kunia mtume wetu sallam Abul Qasim, kuitwa Abul Qasim, bibnihi, kwa mtoto wake Al-Qasim. Al-Qasim wa kana akbara banihi, huyo alikuwa ndio mkubwa katika watoto wake wa kiume, yeye ndio mkubwa. Lakini watoto tangulia ni wanawake, lakini katika watoto wa kiume huyu ndio mkubwa huyu Qasim. Basi mtume sana akaitwa Abul Qasim. Wa fil babi, na katika mlango huu hadithu Abi Shuraih, ile hadithi Abi Shuraih ile alikuja na mtoto wake akawa na jina jingine, akabadilishwa yule mtoto akaitwa nani? Yule mtoto alikuwa na jina lake, mtoto alikuwa anaitwa Asram. Unafahamu? Mtoto alikuwa anaitwa Asram, sio? Sio. Alikuwa anaitwa Shuraih. Alikuwa yule jamaa alikuwa anaitwa Abul Hakam. Kunia yake alikuwa anaitwa Abul Hakam, huyu Abu Shuraih. Ndio mtume akamgeuza akamwita Abu Shuraih, akamwambia katika watoto wako una watoto wewe? Akasema mimi ninao watoto. Akataja naye mtoto Shuraihi, naye Muslim, naye Abdullah. Akamuuliza nani mkubwa wao? Akasema Shuraih. Akamwambia basi anta Abu Shuraih. Unafahamu? Akamwambia fa anta Abu Shuraih. Kwa hivyo ile pia ni dalili katika mlango wa hadithi ile tuliyosoma, pia inaingia ndani ya mlango huu. Ndio akataja wa fil babi, na katika mlango hadithi Abi Shuraih, hii hadithi ya Abi Shuraih alladhi qaddamnahu fi babi istihbabi taghyir al-ismi ila ahsana minhu, katika mlango ambao tumetanguliza katika mlango ambao unapendekeza kugeuza jina ulipeleka katika jina lililo zuri zaidi. Kama jina kwa si zuri ligeuze lipeleke katika jina kwa zuri zaidi. Huyo aliitwa Abul Hakam. Huyo akamwambia Mtume sana, Al-Hakam ni Mwenyezi Mungu bwana. Imekuwaje wewe Abul Hakam? Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hao wakizozana wanakuja kwangu mimi na wahukumu na wanaridhia hukumu yangu. Akaambia sawa, hayo unasema, lakini hili jina haifai. Akamgeuza akamwita Abu Shuraih. Sawa? Naam. Babu kunyati rajuli alladhi lahu auladu bighairi auladihi. Naam, hapa hii kwenye mlango babu kunyati rajuli bi akbari auladi, anasema ay istihbabu dhalika akhdhan min fi'li sallam, Kupendekezwa hivyo ni kwa sababu ya kuchukua kitendo cha Mtume sallam, wakad iktana bi Abil Qasim wal Qasim asannu banihi, au faqad iktunia, amekad iktana, amefanya kunia kujiita bi Abil Qasim, kuitwa Abul Qasim, wal Qasim asannu banihi, na huyu Qasim ni katika watoto wake alikuwa wakubwa katika watoto wake wa kiume. Qasim ndo mkubwa. Kwa hivyo mtu atajipa kunia sunna kwa mtoto wake aliyekuwa mkubwa, jitoe Abu fulani, ndio inapotakiwa hivyo. Usiite tu jina lako moja kwa moja, lakini hii ujue na hii mipango iliyopangwa nyuma, utakuandika barua, unampelekea nani barua au unataka kusema na nani mbele yako, ujue namna, usipendelee kuitumia kuni yako, taja jina lako tu basi. Ilikuwa hueleweki huko mpaka ile kwa kuni yako, basi sasa andika jina lako, na yule unampelekea ni mtu wa juu, andika jina lako, kisha mwisho andike ashahir au almaruf bi abi kadha. Fahamu? Naam. Wakunia Aliyan bi Abil Hasan, na Sayyidina Ali pia akaitwa Abul Hasan kwa sababu Sayyidina Hasan ni mkubwa kuliko Sayyidina Hussein radhiallahu anhum. Wakunia Hanian bi Abi Shuraih, na huyu Hani tulimzungumza kaitwa Abi Shuraih baada ya kuwa mwanzo aitwa Abul Hakam. Wa kullu min al-Hasan wa Shuraih akbar auladi abihi, na mmoja kila mmoja katika huyu Al-Hasan na Shuraih, kila mmoja ni mkubwa katika watoto wa baba yake, kila mmoja katika hao. Walau kunia bighairi al-akbar fala bas, لو mtu kapewa kunia kwa mtoto lakini sio mtoto wake mkubwa, kuna mtoto wa katikati ndo mdogo, vipi? Hakuna ubaya, anasema Sheikh. Faqad kunia Jibril, faqad kana Jibril an-nabi sallam aba Ibrahim. Sayyidina Jibril alayhi salam kampa kunia Mtume sallam, kamwita Abu Ibrahim. Yawma waladat Ibrahima ummuhu, siku huyu mama yake Ibrahim alipomzaa mwanao Ibrahim, Maria al-Qibtiyya, alipopata mtoto wa kiume Mtume sallam kwa kijakazi chake Maria al-Qibtiyya radhiallahu anha, Sayyidina Jibril kampa kunia Mtume sallam, kumwambia wewe Abu Ibrahim, na filhali huko ana kunia yake Abu al-Qasim. Sawa, imeonyesha inajuzisha kwamba unaweza kupewa hata kwa mtoto wako aliye mdogo. Tayib. Na watoto wake Mtume sallam saba, wanne wanawake, watatu wanaume. Lakini hawa wawili wa kiume na wale wanawake wote wanatokana na Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, Fatima, Umm Kulthum, Ruqayya na Zainab na Abdullah na Qasim. Hawa ni watoto wa Mtume sallam, kazaa naye bwana Khadija radhiallahu anhum, na Ibrahim kazaa naye huyu Maria Qibtiyya. Kwa hivyo watoto wake ni saba, wanawake wanne, wanaume watatu. Na alafu anasema wulida al-Qasim bi Makkah, huyu Qasim kazaliwa Makkah, wakana bakri waladihi, katika watoto wake wale waliotoka mwanzo wale wa kiume. Huwa awwalu maitin min waladihi, na huyu ndio mwanzo katika watoto wake waliokufa Mtume, wa mwanzo aliokufa ni huyu bi Makkah, Makkah. Qala Mujahid, asema mata walahu sab'atu ayyam, amekufa akiwa na umri wa miaka 7. Waqala Zuhri, Mujahid mmoja katika mufassirina rahimahullah, na pia akasema Zuhri, Zuhri muhaddithu rahmatullah alayhi, anasema mata wa huwa ibnu sanataini, Qasim amekufa akiwa na mtoto wa miaka 2. Khilafu kubwa, huyu anasema siku 7, huyu miaka 2. Waqala Qatada, Qatada pia mmoja katika mufassirina rahmatullah alayhi, asema asha hatta masha, ameishi mpaka ameanza kutembea na kwenda huyu Qasim, kisha ndo amefariki. Khilafu qawi. Qala Abu Naim rahimahullah, na akasema la a'lamu ahadan min muqaddamatina, simjui yoyote katika waliotutangulia kwamba dhakara al-Qasim, kwamba amemtaja huyu Qasim ibn Rasulillah sallam, mtoto wa Mtume sallam, fi sahaba, kwamba yuko katika jumla ya maswahaba. Sasa simjui yoyote katika waliotutangulia kwamba huyu Qasim katika jumla ya maswahaba.
Ai lianna al-akthara ala mautihi, sababu ilikuwa wengi kwamba amekufa huyu kabla da'wa, kabla Mtume sallam ya kupata dawa, kwanza dawa, kwa sababu Mtume sallam kamuoa mwana Khadija, mwana Khadija ana umri wa miaka 40, yeye ana miaka 25. Kwa hivyo bado hajapewa utume Mtume sallam. Mtume kapewa utume ana miaka 40. Katika 25, 40 25 kuna miaka 15 amekaa hajapewa, hajaanza dawa. Kwa hivyo watoto wamekufa wadogo. Sawa? Haya, ingie mtu sasa hao kubwa sasa watakwenda motoni hao. Kama walivyoshika watoto wazee wa Mtume sallam. Hawana kazi watu ndani ya Uislamu wengine. Amefuata wazee wa Mtume sasa, hawa watakwenda motoni. Oh. Yaani wewe sijui hata akili yako imekuwa, sijui akili ziko sawa sawa. Wewe utakwenda wapi? Tunaona wewe utakwenda peponi. Anazungumza wazee wa Mtume sana. Imekuhusu nini wewe kuwazungumza wazee kama huna kazi? Lau utanyamaza kimya basi Mungu hatakuuliza. Mbona umenyamaza kimya wewe hujazungumza wazee wa Mtume hukumu yao kutaka kujua wanakwenda upande gani? Utaulizwa na Mungu siku ya Kiyama. Kama alivyosema Imam Ghazali rahmatullah alayhi, hutoulizwa wewe akhera kwa nini hukumlani Ibilisi. Ibilisi umekaa uhai wako wote hujapata kusema Allahumma il'an Ibilisi. Nani huyu Ibilisi anapoteza watu? Fitna zote ni zake. Ukaa hukujawahi kumlani hata siku moja. Siku ya Kiyama utaulizwa, ulizwa. Sasa hao wamekaa wanawazungumza wazee wa Mtume sana. Ah bwana, hawakuwa Waislamu. Kitu gani kimekujulisha kwamba hawakuwa Waislamu? Haya, kwa hivyo ndio anasema liana al-akthar ala mauti qabla da'wa, kwamba wengi wanasema kwamba huyu amekufa kabla mtume hajaanza da'wa. Inma yadhkaru fi auladi, atajwa katika watoto wake. Lakini rawa Yunus ibn Bukair an Muhammad ibn Ali rahmatullah alayhim qala, amesema huyu Muhammad ibn Ali, kana al-Qasim ibn Rasulillah sallam, alikuwa huyu Qasim mtoto wa Mtume sallam, qad balagha, amefikia an yarkaba dabba, kupanda mnyama, akafika umri anaweza kupanda mnyama, wayasiru ala najiba, na anaweza kwenda mwenyewe. Falamma qabadahu Allah ta'ala qala Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu alipoichukua roho yake hii, yani huyu Qasim mtoto wa Mtume sallam, amesema nini? Qala Amr ibn al-As, kafiri huyo, akasema Amr ibn al-As akasema nini? Laqad asbaha Muhammadun abtara, huyu Muhammad huyu sasa ashakuwa yeye ni abtar, yani ameshakatikiwa, hana kizazi tena. Afurahi, maana akapata kero kweli kweli kutoka Mtume sana kwamba yeye ni mtume tena katoka katika Waarabu, sasa imekuwa kero kwa. Sasa alipokufa mtoto wake akafurahi, akasema basi hana mtoto tena, atashika kazi yake. Abtar huyu. Alipokufa huyu Qasim, faanzala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu akashusha hii sura Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar iwadan ya Muhammad an musibatika bil Qasim. Kapatwa na huzuni. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye hakika sisi tumekupa wewe al-Kauthar. Al-Kauthar, mufasirina wengine wanasema ni khairi nyingi, wengine wanasema ni mto katika mito ya pepo, ni wake yeye tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu al-Kauthar. Kwa hivyo akamliwaza taslia Mwenyezi Mungu kama kumtuliza Mtume wake sallam na huzuni zake. Faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wa hadha yadullu, na haya yanajulisha ala anna al-Qasim, kwamba Qasim tuwfiya baada an uhiya ila nabii sallam, kwamba amekufa baada ya kuwa mtume kishapewa wahi. Ndio maneno yameingizwa kati hapa kwamba Qasim kumbe amekufa Mtume sallam kishapewa mtume. Qala al-allama Ibn al-Athir rahmatullah alayhi baada takhriji fi asad al-ghaba, akasema akhrajahu Ibn Manda wa Abu Naim, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-sawab. Haya, hizo zote ni khilafu. Tufike hapo. Kesho inshallah taala tutaendelea na babu kunyati rajuli alladhi lahu auladu bighairi auladihi, mlango wa kutoa kuni ya mtu kujipa kupewa yeye kuni, mtu ambaye lahu aulad, anao watoto lakini Akachukua kunya bighairi auladi, kwa jina ambalo sio katika watoto wake. Ndio mlango wa kesho. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.